Zimesalia siku chache tu kuelekea kwenye mchezo mkubwa ambao unatazamiwa kutazama na watu mbalimbali wa nje lakini pia ndani ya Tanzania. Naizungumzia Kariakoo Derby ambayo inakwenda kuwakutanisha majanti wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club akialikwa na Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utachezwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Tuko hapa kwa ajili ya kuyazungumza yale yote ambayo yanahusiana na michezo na niko hapa na mchambuzi wa soka ambaye anafahamika hapa kama Friji Bovu ama unaweza ukamuita King David. Tuzungumze naye hapa ambayo yanahusiana na michezo, utapata kuyatazama kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian ambaye anahakikisha anakupa picha zilizo bora kabisa. Karibu tuungane na King David ama Friji Bovu.
Naomba mkono kwanza.
Nimekwenda vizuri? Kwema?
Bana, leo chungu cha tatu. Leo chungu cha tatu leo.
Mambo ni magumu.
Saumu vipi? Mimi nilisema nitaendelea kuwaunga mkono ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo nitakuwa na mimi nafunga.
Bado sijaanza. Wewe hapo umefunga.
Napenda kufunga kwa sababu gani unajua?
Ah, umefunga.
Yeah, of course. Iftar ni katika vitu mimi napenda kwa ndugu zetu Waislamu ni swala la iftar.
Ndio unapenda.
Kuna vitu vingi sana pale. Utapata chapati ya maji, utapata tambi, utapata nyama nyama kidogo, utapata magimbi gimbi fulani, viazi, yani utapata package ambayo inaruhusiwa mwanaume kula vitu kama vile. Kwa hiyo mimi napenda, na hata ule muda wa dawa kumewaga sichelewi. Saa 9 niko macho. Nasikilizia. Nikishaanza kusikia tu vyombo vinagusagusa mimi niko tayari. Na najifanya mimi naoshaosha uso. Kwa hiyo ni raha sana ufungaji wao. Mimi napenda, na of course unapofunga unakuwa unatenda yale yaliyo mema. Unasoma sana maandiko, unasaidia wale wenye uhitaji, lakini pia unamuomba sana Mungu ili aweze kuhakikisha kesho yako anaifanya na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo naungana nao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuhakikisha tunafunga wote kwa pamoja. Sasa leo mmekuja hapa, mimi ni balozi mpya wa Imagito Auto Service. Maana Imagito Auto Service, angalia pale mbele, baadaye utaona magari. Bigi naomba baadaye aje achukue shoti zile.
Tumeona.
Bigi anachukua shoti zile. Kama gari lako limekata seta bolt, sehemu pekee la kuwekwa sawa gari lako. Gari haitakiwi kutembea tembea hivi. Kama imevunja seta bolt, gari itakiwa inyooke. Unakuja hapa inawekwa sawa. Kama gari lako limepauka, limepoteza nuru, unaleta hapa linapigwa rangi linanyooka kama mpya. Injini yako kidogo sijui inatiatia huruma, sijui injini yako sijui vipi. Unakuja hapa mambo yanakuwa sawa sawa. Hapa ni Imagito Auto Service, tuko Makumbusho na mimi ndo balozi ambassador. Niko hapa kazini. Leta maneno.
Hongera sana.
Ah, asante sana.
Sawa, tuanzie kwa majanti nazungumzia Simba na Yanga. Kumbuka zimesalia siku tatu tu, naweza nikasema hivyo, ya nne ambayo ndio kinakwenda kuumana kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa mara nyingine. Baada ya Yanga kumfunga Simba kwa mara ya mwisho, wanakutana tena akiwa Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Kwanza tuambie kwa kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa kwanza, lakini tutegemee mabadiliko makubwa kiasi gani kwenye mchezo huu ambao unafuata?
Bana, mimi hii dabi naweza nikasema ndio inaweza ikawa dabi bora zaidi. Inaweza ikawa dabi bora zaidi kuwahi kushuhudia. Kwa sababu ya mchanganyiko wa wachezaji wenye ubora, wenye quality na class ya kipekee kabisa. Yanga walimtesa Simba kipindi ambapo Simba alikuwa na Pa Omar Jobe, Simba ilikuwa na Freddy Michael Koublan funga funga, Simba ilikuwa na kina Sawadogo, Simba ilikuwa na kina nyuma ndio ilikuwa kina Aishi Manula alipigwa zile tano, Aishi alikuwa bado hajapona wakamshtua. Lakini pia ukiangalia Simba haikuwa na wachezaji ambao wana ubora hawa sasa.
Ambao Yanga ilikuwa na wakina nani?
Yanga ilikuwa na Pacome, Yanga ilikuwa na Max, Yanga ilikuwa na Aziz Ki, Yanga ilikuwa hadi na kina Fisto kipindi kile. Unaelewa eh? Utaona ni wazi kwamba Young Africans wameendelea kumaintain kikosi chao kile kile.
Ilikuwa ni halali.
Ilikuwa ni sawa. Yaani Simba kufungwa goli 3, goli 4 ilikuwa kawaida kwa sababu ukiangalia base ya squad ya Yanga ilikuwa kubwa zaidi na quality yao ilikuwa kubwa zaidi. Ukiachana na wachezaji walioondoka, mtu kama Fiston Kalala Mayele. Yanga hakuna wachezaji wengine walioondoka. Azizi bado yuko pale, Max yuko pale, Pacome yuko pale, Mzize ule pale. Sasa hizo wamemuongeza Dube. Dube anaijua dabi, Dube ameshawafunga sana Simba. Aucho bado yuko pale, Muda bado yuko pale, Baka yuko pale, Jobu yuko pale. Sijui unaelewa vizuri. Sasa hivi labda kwenye fullback ndio yao hayupo, anacheza Izra au Kibwana. Kule ndo Boka. Kwa hiyo utaona wazi Diarra bado yupo. Kwa hiyo utaona wazi bado Yanga wame maintain kikosi chao. Simba ndo wamefumua kikosi. Yaani Simba wamefumua kile kikosi chao wakaleta wachezaji wengi wengi sasa wapya. Na hii ndo nadiriki kusema hii dabi inaweza kuwa ngumu sana kwa Yanga. Kwa nini?
Wachezaji wa Simba wengi walionyesha, walishtua kidogo kwamba yes, wameleta quality, wameleta wachezaji ambao wanaweza wakafanya chochote kwenye mchezo wote mgumu, na wakawashtua Yanga. Yanga walishtuliwa, walitikiswa. Kama sio ile Simba kujifunga, it means kwamba ile ngoma ilikuwa inaenda bila bila, lakini Simba ndo alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda ile mechi kuliko Young Africans. Isingeharibiwa na mwamuzi wa mechi ile, sitaki kumtaja jina. Mechi Simba alikuwa ameichukua dakika ya 7 tu anakosa goli Leonel Ateba, lakini baadaye Kibu Dennis anafanyiwa foul ndani ya 18, foul penalty 2. Unaona namna ambavyo mambo yalikuwa. Kwa hiyo utaona wazi kwamba mechi ilikuwa imetawaliwa na vitu vingi sana. Lakini mara baada ya wachambuzi na waandishi wa habari kupiga kelele nyingi sana, sioni kamati ya waamuzi au bodi ya ligi au TFF ikapanga waamuzi kama wale waliochezesha mpira wa ovyo. Lakini sioni kama kamati ya waamuzi au TFF ikaleta waamuzi mchekea mchekea kwenye dabi, sioni. Na kwa kelele tulizozipiga, kwa namna ambavyo mashabiki wa mpira walilalamika, kwa namna ambavyo story ilikuwa kubwa ya mwamuzi kuliko dabi yenyewe iliyopita, sioni kama waamuzi wanaweza kaja akafanya blanda. Sioni.
Mbona tunaambiwa kuna pengine anaweza akaendelea kuchezesha yule aliyocheza kwenye ile dabi ya kwanza?
Hapana, haiwezekani, hawezi akachezesha.
Kwa nini siwezi?
Hawezi. Kwanza lini amepewa mechi ya Dar? Hajapewa mechi ya Dar es Salaam. Mwamuzi Ramadhan Kayoko ambaye alichezesha dabi, alifanya makosa mengi ya waziwazi, yeye mwenyewe analijua hilo.
Pengine ndio funzo kwake.
Unajua mwamuzi unaenda kuchezesha kwa hisia. Hatujui mambo gani nje nyuma pazia. Penalti mbili mtu anakanyagwa. Kwa hiyo mtu avunjwe ndio utoe penalti. Yaani mtu avunjwe. Maana Kibu angekuwa ni mchezaji legelege wa kibongo angevunjwa. Yaani Kibu ana mazoezi, anapigwa mguu ananyanyuka anaondoka. Anapigwa kiatu ananyanyuka anaondoka. Lakini let's say ndio ingekuwa labda mchezaji mwingine hapa Awesu hana miguu. Yaani Awesu angetoka kwenye ile mechi hana miguu kabisa. Lakini kwa sababu Kibu ana mazoezi yuko vizuri, anapigwa kiatu ananyanyuka anaondoka. Lakini mwamuzi anakasirika, amka amka. Sasa atakuwa yes, dabi iliathiriwa na mwamuzi kwa sababu Simba walikuwa na mchezo ule.
Kwa dabi iliathiriwa na mwamuzi.
70% Simba alikuwa anashinda ile dabi. 70%. Mimi nilikuwa naangalia mechi ya dakika 15 sijamuona Aziz Ki, nikawa nauliza watu hivi Aziz Ki yuko ndani kweli? Kafunikwa vibaya mno haonekani. Alafu hiyo ni Simba ambayo ilikuwa imetoka tu pre-season. Imejengwa ndani ya muda mfupi, kocha mpya, wachezaji wapya, lakini wakaikamata mechi kweli kweli. Unaelewa eh? Kwa hiyo kuna ukweli na uwazi kwamba ile dabi Simba ilikuwa ya kwao. Ni mwamuzi tu hakutaka Simba washinde ile mechi. Huyo Kayoko amepewa mechi ya Ken Gold na Fountain Gate kule Mbeya. Lini umemuona alisimamishwa kimya kimya. Yaani bodi ya ligi walituficha, hawakutaka kutuweka wazi pamoja na TFF kwamba bwana huyu kamati imekaa amepigwa rungu 1 2 3, lakini ni alisimamishwa. Sababu tumekuja kumuona baadaye sana. Sasa hawezi akapewa dabi, watu bado hawajapona.
Hawajapona kidonda.
Yaani kidonda hakijapona unamweka Kayoko. Au anataka dabi cheze?
Unaona nani ambaye anaweza kukaa pale? Maana kuna marefari ambao wazuri kabisa watatu. Unaweza kumweka Kayoko, Elsasi pamoja na nani huyu?
Arajiga.
Arajiga, yeah. Mmoja sasa hapo amue hiyo dabi.
Mimi mpaka sasa hivi nina 70% hadi 80% mwamuzi wa kati anakuwa Ahmed Arajiga. Ahmed Arajiga anapewa hiyo dabi. Kwa sababu nimeangalia, nimefuatilia kwa ukaribu sana nyendo zake tangu ameanza kupata nafasi ya kuwa mwamuzi kwenye michuano ya CAF.
Back to back kwenye michezo
Tulimuona mechi dhidi ya RS Berkane Morocco, alichezesha kwenye kiwango bora sana. Ameshachezesha michuano ya Champions League, kashachezesha michuano ya Africa Cup of Nations qualifiers. Juzi tu ametajwa kwenda kuchezesha michuano kufuzu World Cup, si unaelewa? Kwa hiyo ni mwamuzi mwenye experience, of course amejitengenezea mwenyewe daraja la kwake binafsi tofauti na waamuzi wengine. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba Ahmed Arajiga sasa hivi hachezeshi kwa ajili ya watu.
Brandi.
Yaani yule anajua kulinda brand yake. Sio kwamba umeshakuwa na brand kubwa unaenda unakula pale kijiweni, unatafuna tafuna miwa barabarani, brand kubwa. Sasa Ahmed Arajiga leo hii hachezeshi kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani. Anachezesha kwa sababu dunia kumuona yeye. Hajali pesa ya leo, anajali pesa ya kesho. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo anasimamia sheria zake 17 za mchezo. Ile mechi ya Simba na Azam kuna kadi zaidi ya 3 hadi 4 za nyekundu zilikuwa zinatoka. Fabrice Ngoma hakupaswa kumaliza ile mechi, lakini anaangalia why ni haribu ladha ya mechi, why ni haribu ladha ya dabi. Hivi vitu vinazungumzika. Fabrice amefanya makosa, lakini excess force, kwa maana nguvu aliyotumia kufanya au kucheza zile foul ilikuwa ina deserve kuonyeshwa kadi yoyote ya njano. Anaacha kibinadamu na kiufundi na kitaalamu, anaona kabisa Nikisababisha kadi hapa, nikaanza kumwaga kadi kama njugu, hii dabi hatuta enjoy. Lakini ile dabi ya Azam na Simba huku enjoy. Kwa nini uli enjoy? Weka mic mdomoni, uli enjoy enjoy. Uli enjoy enjoy.
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri. Kwa nini? Kwa sababu mwamuzi ameweza kuhandle pressure. Mwamuzi ameweza kuhakikisha anasimamia sheria vizuri, hatoitoi kadi kama njugu, hang'aki, anatabasamu. Arajiga ni Mwiraki yule, Mbulu kutokea Manyara.
Kwa hivyo hakuwahi kufanya makosa kama ambayo yametokea kwa Kayoko.
Yaani kwa miaka nyuma alishawahi kufanya makosa akaadhibiwa, na hicho ndicho ambacho mimi nasema. Why Kayoko alimkumbatia, hawajatangaza mbele ya umma. Huyu Arajiga walitangaza wazi kabisa kwamba amesimamishwa mechi kadhaa, hatachezesha kutokana na makosa aliyoyafanya. Kayoko amemkumbatia, hajawahi kusema. Lakini leo Arajiga tangu amefungiwa, lini Arajiga amewahi kuingia kwenye daftari la sheria? Rungu lini amepigwa? Kwa nini? Kwa sababu alifanya makosa akajirekebisha. Leo Arajiga anatajwa kwenye World Cup. Wewe unajua analipwa shilingi ngapi? Amechezesha mechi ya RS Berkane, Morocco. Sio unaelewa? Morocco kwenye vacuum na atmosphere wale mashabiki. Utaona wazi kwamba ni mwamuzi ambaye anajua misingi ya kazi yake, anajua weledi wa kazi yake, anajua namna gani anapaswa kusimamia dabi. Kwa hiyo dabi alikosea sana. Kamati ya waamuzi Nasoro Amduni walifanya makosa kumpa Kayoko ambaye huwa mara nyingi ana makosa mengi sana. Na before dabi, usiseme mimi ni nabii. Mimi nafanya kazi kwa mtumishi wa Mungu, Bulldozer Mwamposa.
Umeona.
Mimi na tabia ya kunusa hatari. Before mechi mimi niliandika kwenye peji yangu ya Instagram dabi ile iliyopita ile alioharibu Kayoko.
Ilikuwa mechi ipi?
Nilimposti Kayoko nikasema naamini Kayoko anapewa hii dabi, lakini ni mwamuzi mzuri, alishawahi kuchukua tuzo ya mwamuzi bora, lakini Kayoko kwa namna ambavyo huwa anashindwa kuhimili dabi, Kayoko kwa mienendo yake sioni akitoboa kwenye dabi. Niliandika, rudi kwenye peji yangu utaona. Lakini pointi yangu ikajaje? Ilivyotokea kutokea watu wakaja wakaanza kunipongeza, hawa na kweli ulisema na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu Ahmed Arajiga one of the best referee, anaweza kahendo dakika hizo na akafanikisha Yanga na Simba akatupa mchezo mzuri sana. Afungwe Simba, afungwe Yanga kihalali. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa story. Haiwezekani dabi inaisha mwamuzi ndo anakuwa story. Yaani haiwezekani dabi inaisha mwamuzi ndo anakuwa story kuliko dabi. Dabi ni kubwa kuliko mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi anapaswa kusimamia sheria 17 za mchezo. Mwamuzi anapaswa kuhakikisha anakuwa friend na wachezaji. Weka yuko ametoa, anatoa jicho hivi. Yaani ukivaa makosa yuko amka. Atoa jicho hivi. Amka. Kibu Dennis huyo anaambiwa amka. Amka wewe.
Huyo ndo Kayoko.
Yaani anakuwa mkali. Hata Ulami sije kuona mwamuzi anakuwa vile. Kwanza ukiwa vile unamtoa mchezaji mchezoni.
Anaogopa.
Sasa yote inaweza kala umeme hapa. Huyu Kayoko ana macho makavu. Kia Mungu, hapa lazima nitulie hapa. Unaelewa? Lakini Arajiga anakuchekea. Unafanya foul, anatoa kadi ya njano anakuchekea. Alafu anakupatia mchezaji una feel fresh.
Smile killer.
Mchezaji anasema hii ya njano tu amenipa, hawezi kunipa nyekundu, anatabasamu hivi. Unafanya kazi yako vizuri uwanjani. So waamuzi wote wanapaswa kuchukua notes kwa Ahmed Arajiga. Na ndio hiyo dabi anapewa ya kwake. Na mimi nakwambia atafungwa mtu kihalali pale. Hautosikia sikia kelele.
Hauioni sare.
Mama, ile mechi ina jiji, mtu anapasuka 2-1, 3-1, 3-2. Lakini kwangu kwa jicho langu na macho ya rohoni, naona Simba ana nafasi kubwa sana kwenye dabi.
Kwa maono kushinda.
Yes. Simba nampa asilimia 55, Yanga nampa 45.
Sababu
Kwa nini? Kwa sababu Simba hawezi akakubali uteja. Na hiyo jeuri ya Simba kutokukubali uteja wanayo. Unajua, unaweza ukasema
unakubali uteja au ni performance, yani performance au ubora wa wachezaji wako?
hicho ndicho ambacho nilikuwa najaribu kusema, umenidakia juu juu. Yaani Simba wana uwezo wa kuwavimbia Yanga kukataa uteja kwa sababu kwanza hiyo jeuri wanayo, hiyo quality ya kushindana na Yanga wanayo, huo uwezo wa kupibana ubavu na Yanga wanao, tena wanawazidi. Kwa nini damu changa alafu ukashindwa kutumia damu changa yako? Lakini Simba anaweza akatumia damu zile vizuri sana. Jean Charles Ahoua miaka yako ukiangalia anacheza kwenye 20 na kitu pale. Elie Mpanzu cheza kwenye miaka 22, 23. Ukiangalia juu pale Leonel Ateba 25, 26. Mukwala, wale bado ni majanki, wachezaji ambao wana energy, ni shati ya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia kocha ameshapata best selection ya first 11 yake kwa sasa. Unaelewa eh? Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba wana uwezo wa kuweza kupambana, wana uwezo wa kwenda kuhakikisha wanafanya mengi yanatokea. Mpanzu, ongezeko la Mpanzu kwa Simba kinaenda kuwaletea shida sana Yanga. Anapita katika maeneo mengi sana ambayo
Ukisema Mpanzu atasema Ikangalombo.
hapana, Ikangalombo hiyo mechi apewe hiyo.
Yanga wakifanya makosa wakasema mpe Kangalombo ile mechi watamtoa na Machela.
Hawezi kupewa.
Mpe dakika 20 za mwisho Yanga amepata matokeo. Lakini ukisema umpe kwa aanze dakika ya kwanza hadi 90, wewe atoboi.
Atoboi.
Bado hana hiyo fitness ya kutosha. Mpanzu Baka na makosa mengi sana kwa sasa, Baka wa Yanga. Mpanzu anaweza akakuvuruga kweli kweli yule mtu. Anaweza akamvuruga Baka
Na ndio dabi yake ya kwanza.
Mpanzu, Kibu Dennis, Dickson Job. Sioni energy ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca ya kumzuia Kibu Dennis na ile Mpanzu. Wale jamaa wana overload, wana mzigo, wamepewa mzigo mkubwa sasa hivi. Na ukiangalia wana hiyo work rate kubwa sana uwanjani ya kuweza kumvuruga Aucho. Sababu Yanga ukimkamata Aucho unamfikia Job pamoja na Baka kwa urahisi zaidi. Sasa kule anatoka winga Kibu, kule anatoka winga kama wale mawinga wa Kariakoo wanauzaga viatu. Kwa hiyo winga mmoja anapepea huku mtaa wa Grey, winga mwingine anapepea mtaa wa Kongo, mchikichini mwingine anapita nayo. Oya, hiyo dabi itakuwa tamu. Yaani katika dabi ambazo sijawahi kushuhudia, hii ni dabi bora zaidi, kwa sababu ukiangalia pale mbele kuna Liateba, Kiberenge kinatoka huku, kinatoka huku, huku kuna Mukwala, haeleweki. Kwa hiyo Yanga wasikulie mchekea. Katika dabi ambayo Yanga hawapaswi kusinzia hata dakika moja ni hii. Wakisinzia sinzia, chuma tatu zinalala. Yaani Yanga wakienda dabi wamesinzia sinzia, chuma tatu zinalala. Kwa sababu hii sio ile Simba tena waliokuwa anaipiga tatu, anaipiga nne. Mfano mdogo si ile moja Kijili alijifunga. Yuko wapi Kijili? Kwa hiyo utaona wazi kwamba Simba wana kila kitu. Kapombe amerise performance yake, Zimbwe wa moto, Abdulrazak Hamza, Shefondo Malone, Kamara ule pale chini. Yanga wana wachezaji wengi wa kuamua mechi. Lakini ukikamata tu Yanga, ukikamata key players wake, umemaliza shughuli. Unakamata Maxi, unakamata Pacome, unakamata Ziki, unakamata Aucho. Sasa Simba unamkamata nani? Ukikamata Mukwala au ukikamata nani Mpanzu, yule pale Kibu anahangaika na wewe.
Wanakamata wote wawili.
Hauwezi kumkamata Kibu.
Na kuwakamata au kuna wachezaji gani wa Yanga ambao wanaweza kufanya hivyo?
Aucho amechoka. Aucho ndo mtu anajua kukamata watu, kachoka. Yeye amechoka, yeye mwenyewe anajua hilo. Aucho ukimpiga pressure na kubali tu yaishe. Muda mwenyewe anapenda kupiga piga viatu. Mwamuzi mkali, kadi nyekundu. Aucho mwenyewe anapenda kupiga viwiko, kidogo tu kadi nyekundu. Unaelewa? Mimi naona wa kukamatwa zaidi ni wa Yanga kuliko kukamatwa wa Simba. Wa Simba wengi wamesha improve viwango vyao na wana hiyo quality, alafu wana hiyo confidence, wamebaki wao wenyewe kwenye michuano ya kimataifa. Na hii mechi wanachukulia kama mazoezi dhidi ya Al Masry. Wao ndo waliosalia katika michuano ya kimataifa Confederation dhidi ya Al Masry, wanaongoza kundi kwenye robo finali, wao ndo wanaenda kuanza ugenini. Kwa hiyo mechi wanaenda kuchukulia kama mazoezi. Yanga wakiwapa Simba game tough, lese labda wakimpa asilimia 80 hadi 85, itawasaidia Simba kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wana faida nazo mbili. Kwanza kwenda kufuta uteja, kuvunja ufalme wa Yanga waliotawala.
Kuwafunga funga.
Mfalme wa nyika ni Simba anaitwa. Leo Yanga ukimwita mfalme Yanga inogi. Mfalme Yanga, kweli, mfalme Yanga, mfalme wa nyika, mfalme wa pori. Sasa wewe mfalme gani wa pori unazidiwa na Yanga? Ukienda kwenye logo ya Yanga na logo ya Simba, kwa Simba utakuta logo na Simba. Kwa hiyo utaona wazi Simba anapaswa kwenda kufuta uteja. Na timu kubwa siku zote haitakiwi kufungwa mara tano. Sasa wakifungwa mara tano Simba anakuwa mteja wa Yanga, na Simba anakuwa ni mdogo kwa Yanga, ni underdog.
Ikifika tu mara tatu. Mdogo.
Na Simba anakuwa ni mwembe wa uani, Yanga anajingolea kila wakati. Kwa hiyo ili ikiwa sare bado Simba atakuwa amefeli.
Ikiwa sare
Simba hataki kutoka sare na Yanga saizi. Akitoka sare wavunje timu ile. Yaani Simba wakitoka sare na Yanga au endapo Simba akafungwa na Yanga, viongozi wa Simba inabidi kwanza wengi waondoke pale.
kazi inakuwa imewashinda.
Waanze kutafutana kazi itakuwa imewashinda. Unafungwaje mara tano? Kama wenzako wanafanya mambo ya nje ya uwanja, wao hufanyi? Ya ndani ya uwanja Fadlu ndo anahusika, yuko pale 100% na wachezaji wake. Hawa nyie wazee mnafanya nini? Mnakula mshahara, mnakalisha hapo. Haya, mnafanya nini?
Wazee wafanye kazi yao.
Huko nje ya uwanja mnafanya nini? Wazee wa Yanga nje ya uwanja wanafanya kazi yao vizuri, wanashinda misimu minne. Haya, nyie wazee wa Simba na viongozi mlio ambao mko hapo mnakula mshahara, mnajiongezaje? Mnafanyaje? Dabi haichezwi ndani. Hii dabi ina mambo mengi sana nje ya uwanja. Inawezekana Yanga wamemkamata Simba katika nje ya uwanja. Okay, haya ninyi Simba misimu minne hamjawahi kufanya research kwamba okay, hivi Yanga walitushika wapi? Walituzidi wapi? Walienda kwa nani? Walimuomba Mungu vipi? Tunapaswa tukae nisi chini.
Wanaamini kwenye quality.
Walikanyaga mafuta kwa Mwamposa? Hawajakanyaga. Walifanyaje? Haya, kama walikanyaga mafuta na sisi tukakanyage mafuta.
Hapo sana baya.
Kama walikula keki ya upako kwa Mwamposa, wakale keki ya upako. Unanielewa vizuri? Kama walishawahi kwenda kwa bulldozer Mwamposa pale, mapepo yakafiatuka, waende.
Yaani to me naamini hii dabi Simba ana asilimia kubwa kwenda kushinda. Na nimekwambia Mpanzu, Kibu. Kibu anasema anapenda mechi kubwa. Naelewa maana yake.
Nimemsikia. Na ndio maana amefunga kwenye mechi kubwa.
Anasema anapenda mechi. Mukwala anaweza akawachanganya akili pia. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ya kuitazama. Tusubirie tu muda ufike.
Kuna jambo gani ambalo la kuhusu dabi hatujalizungumza pengine ungependa kushare na watazamaji wa M15?
Watu wasibebe matokeo. Mashabiki wasipende sana timu zao kuliko mpira. Mashabiki wapende sana mpira. Kwa sababu inaweza katokea Simba amepasuka, mashabiki wakasusa. Kumbuka Simba amesema wanajenga timu. Ikitokea Yanga amejaa kwenye mfumo, Simba anampasua Yanga Afrika 3-2 ngapi. Lakini usiondoke na haya friji bovu anayosema kwamba Simba anakushinda. Mimi nasema hapa kwa sababu nimeangalia tathmini, nimeangalia takwimu za mchezaji mmoja mmoja, nimeangalia individual brilliance, nimeangalia determination, fighting spirit ya Simba. Nikaona Simba na nafasi kubwa kwa sababu ameweza kuunlock na kufunga watu ambao wagumu. Kwa Yanga anaweza akafungwa vile vile. Kwa hiyo wewe kama shabiki, cha kufanya nenda kakae uwanjani, kula popcorn yako. Simba amepasuka, rudi nyumbani furahia. Sio Simba amepasuka unaondoka na nyumbani kabisa. Yanga amepasuka, rudi nyumbani furahia. Kuna watu wakifungwa wanajinyonga. Uko mpumbavu wewe.
Pumbavu tena.
Yaani wewe unajinyongaje kwanza?
Na wewe bwana, timu zinauma.
Kuna watu wanajinyonga hivi.
Wewe shabiki Man U wewe. Wewe shabiki Man U.
Haya, mbona nipo hai mpaka leo? Sina imani hiyo.
Lakini inauma mkifungwa.
Sijinyongagi mimi. Kwanza waga sifikiri kuacha kula ugali. Timu ifungwe huko Uingereza mimi niache kula ugali Sinza. Takuwa mpumbavu. Na shabiki yoyote mwenye mentality ya kusema si leo tunashinda, huyo ana dalili ya kwenda kujinyonga huyo. Nakupa hiyo, itakusaidia mbele ya safari. Yaani ukiona shabiki amebeba matokeo, ametoka Katavi, Shinyanga, Mtwara, ametoka mbali hivyo sasa hiyo. Kashachoma nauli, anasema tunaenda kushinda. Yaani anaaga kwenye familia yake na ukoo wake, bana tunaenda kuchukua pointi 3. Wakipasuka hao ndo wale wanaojitundika. Kwa nini? Kwa sababu walijiaminisha. Mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Unaweza ukapata na usipate. Kwa hiyo jua kabisa kwamba anything can happen. Ukifanikiwa kupata, jua wachezaji wako wameamka salama, siku yao ilikuwa nzuri kazini, wamefanikiwa kuondoka na matokeo. Kwa hiyo usijiaminishe 100%. Ila kwa sisi wachambuzi tunakupa maoni kutokana na kile ambacho tunakiona kwa sasa.
Sawa bwana, huyo ni King David ambaye tumezungumza naye hapa kupitia kwenye YouTube yetu ya M15 TV, na hayo ndio maoni yake kuelekea kwenye Kariakoo Derby. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nilikuwa na Fabian nyuma ya kamera. Shukran sana, mpaka wakati mwingine.
Simba!